Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Kibaha Mjini Edwin Shunda akiwa mgeni wao pamoja na serikali na shirika hilo la Samaritan wapo tayari kuwasaidia wazee katika changamoto ya kupata huduma bora za afya.
Sisi kama jumuiya ya wazazi, ambao jukumu letu kubwa ni kuangalia hasa changamoto zinazowakabili wazee, kwa mfano kama afya, elimu na mambo mbalimbali. Serikali inazingatia sana kuwatunza wazee hasa katika masuala yao ya afya. Kwa hiyo na sisi kama wazazi kupitia jumuiya ya wazazi ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, tumezingatia sana, hata kwenye vikao tumezungumza mara nyingi sana na kuhakikisha kwamba serikali ina.
Mkurugenzi mtendaji shirika lisilo la kiserikali Good Samaritan Elisha Mwamkinga anaelezea lengo la kongamano hilo kwa wazee wa Kibaha, ambapo vijana wametakiwa kuwathamini wazee wa sasa kwani nao ni wazee watarajiwa na si kuwatenga wazee hao.
Mahali pengine sasa hivi ajenda kubwa ni kuondoa ubaguzi, tunataka usawa. Utaona tunazungumzia usawa kwa wote, na hasa tunapoelekea uzeeni ndipo tunahitaji zaidi kupata ushirikiano na rika zingine. Kwa sasa hivi duniani kote wazee wanatengwa, wanabaguliwa, wanaonekana kama wao wamepitwa na wakati. Kusema kweli, wao walikuwepo, hawajapitwa na wakati, na wapo sasa hivi na wana uwezo wa kusema kwamba baadaye kutatokea nini kwa sababu ya uzoefu wao. Vijana wangeweza kuona kama wazee ni hazina, mahali ambapo wangeweza kujifunza mambo mengi ya huko nyuma kama historia na mambo ya sasa hivi na mambo ya baadaye, ili kusudi waweze kuwa na maisha mazuri baadaye watakapokuwa wazee.
Kwa upande wao, washiriki wa kongamano hilo wamewasihi vijana kukaa na wazee ili kupata mawazo tofauti na kuongeza kuwa vijana wanapokuwa mjini na kuacha watoto vijijini na kuwasahau wazazi wanaokaa na wajukuu na kuhangaika nao huku wao wakiendekeza maisha ya mjini.
Cha kuwaambia vijana ambacho chenye msingi zaidi ni kukaa karibu na wazee, hasa wakati wa jioni ambapo mzee anataka kuotea moto au mzee anatazama TV, ukae naye karibu ili uzungumze naye akupe wosia unaofaa zaidi.
Ambaye wale vijana walioacha watoto vijijini wanawapa shida wazee, kucha hawalali na watoto wa wenyewe wanakula bata. Na waomba vijana wajue wazazi ili wapelekee hata misaada ya chakula na nini, ili wazee, kwa sababu sisi wazee nguvu hatuna. Sasa hivi nguvu mnazo nyinyi vijana, lakini ikiwa wewe unalala baa, unakula bata, unaamka huku mzee unamwacha anahangaika, hata chakula cha watoto hamna, na mtoto ndo anategemea na wewe baadaye aje akusaidie.